Siku ya jana tarehe 8 mwezi wa 9 mwaka 2023, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ya Chadema Taifa Mheshimiwa Tundu Lissu Antipas alitakiwa kufanya mkutano mkubwa katika wilaya ya Ngorongoro, mkutano ambao waliuita mkutano wa kihistoria kutokana na kuto kufanyika kwa mikutano ya kisiasa hususan katika chama chao cha Demokrasia na Maendeleo kwa muda mrefu katika wilaya hiyo ya Ngorongoro. Hata hivyo, ni mkutano ambao ulikuwa tayari umeshawekewa vizuizi vya kuto kupewa kibali cha mheshimiwa huyo makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ya Chadema Tundu Lissu Antipas kutoruhusiwa kufanya mkutano wake katika wilaya hiyo kutokana na kile kitu ambacho kinaendelea wilayani humo, ikiwa ni kuwahamisha wakazi wa jamii ya Kimasai kutoka katika eneo la hifadhi na kuwapeleka maeneo maalum ambayo wameandaliwa na serikali. Mheshimiwa Tundu Lissu Antipas hakuweza kutii agizo hilo ambalo limetolewa na mamlaka husika ambayo inahusika kutoa kibali cha yeye kufanya mikutano yake ya kisiasa, ambapo baada ya kupewa agizo hilo kwamba hatoruhusiwa kufanya mkutano wake wa kisiasa ambao yeye aliuita ni mkutano wa kihistoria, aliamua kukaa barabarani chini yeye pamoja na wenzake ambao walionekana kupinga maagizo ambayo yametolewa na mamlaka. Sasa siku ya leo Chama cha Demokrasia na Maendeleo ya Chadema kimetoa taarifa kikiripoti kuwa jeshi la polisi mkoa wa Arusha limemkamata makamu mwenyekiti wa chama hicho Tundu Lissu Antipas pamoja na walinzi wake wakiwa wilayani Karatu. Wengine walioripotiwa kukamatwa na chama hicho ni pamoja na mjumbe wa kamati kuu ya Chadema Susan Kibwanga, mwingine ni katibu wa baraza la wanawake la Chadema Taifa Bawacha Catherine Ruge pamoja na Twaha Mwaipaya kukamatwa na kuwekwa ndani. Hao wote wameripotiwa na chama hicho kukamatwa na kuweka kizuizini wakiwa wilayani Karatu mkoani Arusha. Aidha, jeshi la polisi nchini Tanzania lililopo chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi nalo limetoa taarifa kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Taarifa ambayo inasomekwa kama ifuatavyo: Jeshi la polisi mkoa wa Arusha linamshikilia makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Mheshimiwa Tundu Lissu pamoja na wenzake watatu wa chama hicho kwa ajili ya mahojiano kuhusiana na tuhuma. Jeshi la polisi mkoa wa Arusha linamshikilia makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Mheshimiwa Tundu Lissu pamoja na wenzake watatu wa chama hicho kwa ajili ya mahojiano kuhusiana na tuhuma za kufanya mikusanyiko isiyo halali na kuwazuia askari polisi kutekeleza majukumu yao. Baada ya mahojiano hayo na ukamilishwaji wa taratibu zingine, hatua nyingine za kisheria zitafuata. Imetolewa na Justin Masejo ACP, kamanda wa polisi mkoa wa Arusha. Hii ni taarifa ambayo jeshi la polisi limeitoa na kuiweka wazi kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwa hawa wanasiasa ambao wanatokea chama cha upinzani waliokamatwa katika wilaya ya Karatu iliyopo mkoani Arusha. Ikumbukwe tu kwamba baada ya Mheshimiwa Tundu Lissu Antipas kuzuiliwa kufanya mkutano wake siku ya jana Ngorongoro, aliahidi kufanya mkutano mwingine mkubwa wilayani Karatu. Kabla ya mkutano huo ambao watu wengi walikuwa wakiusubiri na kusubiri kile kitu ambacho Tundu Lissu atakizungumza, wengi walikuwa na matumaini makubwa kwamba Tundu Lissu huenda akazungumza kuhusiana na kile ambacho amefanyiwa siku ya jana. Licha ya wanasiasa hao kukamatwa na kutiwa kizuizini na jeshi la polisi, pia mwandishi wa habari wa Jambo TV amekamatwa na polisi katika ziara ya Tundu Lissu. Oscar Kasubi ambaye ni mwandishi wa habari kutoka Jambo TV aliyekuwa ameambatana na msafara wa makamu mwenyekiti wa Chadema Mheshimiwa Tundu Lissu, naye amekamatwa na polisi wilayani Karatu mkoani Arusha asubuhi ya leo. Hadi sasa hakuna taarifa rasmi kutoka kwa jeshi la polisi kuhusiana na sababu za kukamatwa kwa mwandishi huyo wa habari.
Bado tunaendelea kufuatilia taarifa zaidi kuhusiana na hawa waliokamatwa, ikiwa ni makamu mwenyekiti pamoja na wajumbe pamoja na katibu wa baraza la wanawake la Chadema. Bado tunaendelea kufuatilia kiundani kitu gani ambacho kinaendelea, wapi jeshi la polisi limefikia, wapi Chama cha Demokrasia na Maendeleo jitihada zao zimeishia, vipi kuhusiana na hatima ya mkutano ambao ulikuwa unatakiwa ufanyike siku hii hapa ya leo katika wilaya ya Karatu mkoani Arusha. Endelea kufuatilia Wananchi TV, lakini unaweza kutuandikia maoni yako hapo kuhusiana na hiki ambacho nimekuripotia. Mimi ni Baraka Friday Silungwe wa Wananchi TV.
Hiki ndicho ambacho kinadili hapa Karatu, njia kuelekea Ngorongoro. Polisi kibao wamekuja hapa kama ambavyo mnaona, wamekuja na mabomu ya machozi. Sasa wamenyanyua kitambaa cha ilani na yule pale Mheshimiwa Tundu Lissu anaendelea kufanya mazungumzo makali muda mrefu. Wananchi bado wanaendelea kusogea eneo hili na hawajatawanyika, wapo eneo hili mpaka tuhakikishe tumeruhusiwa na safari yetu ndio tuta.